Mimi.
Leta tu. Rudi mahali umekuwa. Weka hapo. Nachukua namba. Sikia kabla cheki oya. Unajua kwa nini nimekupea namba? Ungekuja hapo niambie mada ni nini? Unajua wewe ndio unapiga kila mara unapiga kelele, ungeenda kwa mada ningekupea namba kitu uongee. Sasa wewe unapiga mdomo. Unataka hiyo huyu jamaa sio mada. Haya. Number 1.
Okay. Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi mwafaka umenipatia. Basing on hii mada ambayo tumepatiwa hapa ya kwanza, vile Murkomen amerecommend about the performance of the president. Mimi naweza sema this is the worstest performance ambayo imeonekana hii Kenya. Tukianza na zile vitu zote ameahidi, zote ni uongo. Sisi kama Wakenya sisi tunaumia because wale ambao walimpigia na wale ambao hawakumpigia wote wako na majukumu ya kufanyiwa kazi. Kwa hivyo wanamdai. Kwa hivyo ule wakati ambao anadanganya Wakenya wote. Ule wakati anasema mambo na mtungi wa gasi, anadanganya Wakenya, si wale ambao walimpigia. Ule ambao housing levy anakata mpaka half of your salary, zote zinaenda. Sisi wenyewe tunaumia kama Wakenya. Kwa hivyo Murkomen hata yeye anajua mzuri sana hiyo statement ilikuwa reverse. Hakuwa anamaanisha Rais William Ruto ameperform, alikuwa anamaanisha hajaperform kulingana na vile yeye mwenyewe ameona na vile yeye mwenyewe ako na experience, anaona hii serikali haijaperform. Ile kitu ingine ninatembea mimi naona laini ni kubwa sana. Natembea saa hizi si ule wakati ambao kuinuka kusema sasa yeye mwenyewe anatosha kuitisha kiti ya 2027. Raila Amolo Odinga amekuwa pale na hajapata pia. Hata angesema at least Raila Amolo Odinga apate kwanza ili yeye mwenyewe akuje baadaye. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo huyu kijana ambayo labda saa hizi ndiye ako na mabavu nguvu ili anataka kujionyesha kwa Wakenya. Mimi nikimaliza naweza sema hivi, sisi wenyewe tuangalie 2027 mahali ambapo tutakuja kupiga kura, mahali ambapo sisi wenyewe tutapiga kura, kwa sababu kila Mkenya amechoka na hii serikali, kila Mkenya anaumia kwa hii serikali, na sisi wote ndio tutachagua, ndio tutaamua yule kiongozi ambao tutaweka pale. Si lazima mtu fulani atuambie ati mimi mwenyewe nitakuja kuitisha kiti 2027 ama mimi sitakuja kuitisha, kwa sababu kila Mkenya ameumia. Hata watu wa Mount Kenya sasa nashangaa huko ndio wanapiga kelele. Hii shida yote ndio walianza kwa hii shida yote tunaface saa hizi kwa sababu wao waliamka asubuhi na mapema saa 12 walikuwa pale, na saa hizi sasa wanamblame Ruto, na wao ndio walimweka pale. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tafadhali, ili ikiwa tunataka kuchange hii maisha, kila mtu tujitayarishe, na yule hata ikiwa ni nani ambao hata ikiwa ni mama ambao itabidi tumbebe, tuwe tupige ndebe ili tutoe serikali, at least tupate ule uongozi ambao unafaa na ule uongozi ambao utatuletea pesa mfukoni kulingana na vile mahitaji ile ambayo tuko nayo. Tafadhali. Thank you.
Number 2.